Hujambo na karibu mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa ni Septemba 21 mwaka huu 2022. Hii ni Dunia Duara na utakuwa nami Cleopatra Ngesi tukiangazia dira ya habari kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mwenyeji wake Felix Nyusi wa Msumbiji wameshuhudia nchi hizo mbili zikisaini mikataba miwili ya ushirikiano ukiwemo unaohusu masuala ya ulinzi na usalama. Anna Hangwa ana taarifa zaidi.
Mikataba hiyo miwili ya ushirikiano imesainiwa Ikulu mjini Maputo na kushuhudiwa na marais hao wawili ikiwa ni sehemu ya ziara ya kikazi ya siku 3 nchini Msumbiji ya Rais Samia. Wakizungumza na wanahabari baada ya kutiliana saini, Rais Samia ameainisha miongoni mwa maeneo aliyozungumzia ikiwa ni pamoja na kupambana na ugaidi na uhalifu katika mpaka wa Tanzania na Msumbiji na mdororo wa ushirikiano wa kibiashara baina ya nchi hizi mbili.
Na kupitia mahusiano haya kati ya hizi nchi mbili, leo tumeweza kutiliana saini katika eneo la usalama na ulinzi na pia katika eneo la utafutaji na uokoaji. Na tumeona kwamba hii imekuwa ni hatua ya muhimu sana katika kusonga mbele. Lakini nikizungumzia mahusiano ya uwekezaji, ningependa kueleza yafuatayo kwamba eneo la ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji linahitaji hasa katika kuongeza ushirikiano wa kibiashara. Na hivi karibuni tumeshuhudia au tumepata kwamba kumekuwepo na kushuka kwa biashara kati ya hizi nchi mbili kutoka bilioni 53 mpaka bilioni 26 mwaka huu.
Kwa upande wa elimu, Rais Samia amesema kutakuwa na mabadilishano ya wanafunzi wa elimu ya juu pamoja na Msumbiji kuanza kufundisha Kiswahili.
Katika eneo la elimu tumezungumzia kuhusu ushirikiano wa kubadilishana wanafunzi katika elimu ya juu ili kuweza kurahisisha uhusiano wa vijana wetu ili waweze kuishi pamoja, ili tuweze kupitia ushirikiano huu kuyakuza mahusiano yetu. Lakini pia tumezungumzia kuhusu ufundishaji wa Kiswahili katika nchi ya Msumbiji ili tuirahisishe mawasiliano ya kutumia lugha moja.
Naye Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji amemshukuru Rais Samia kuitikia wito wa kufanya ziara nchini humo na kuainisha suala la usalama baina ya Tanzania na Msumbiji pamoja na ushirikiano katika sekta ya madini, utalii na uchumi kwa ustawi wa kiuchumi wa nchi hizo.
Na pia tumeweza kuona na kupeana taarifa kuhusiana na makundi haya magaidi jinsi wanavyoendelea kufanya mashambulizi. Lakini pia tumeweza kutaarifiana mafanikio na matokeo mazuri kati ya SADC, ya majeshi ya SADC na ndugu zetu wa Rwanda katika mapambano hayo. Lakini pia tumeweza kuzungumzia mahusiano yetu katika eneo la utalii, kwa sababu eneo hili pia litatusaidia katika kuhakikisha kuna kuwepo na mahusiano ya karibu zaidi kati ya nchi zetu mbili. Lakini pia mazungumzo yetu yamejikita sana katika eneo la uchumi ili tuweze kuona namna ya kustawisha jamii zetu.
Anna Hangwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimesema bado kitaendelea na kesi yake walioiwasilisha kuitaka serikali kufuta tozo kwenye miamala ya simu na benki, na licha ya hatua ya serikali kupunguza tozo hizo. Abdillahi Juma ana undani wa taarifa hiyo.
Mkurugenzi wa kituo hicho Anna Henga amesema licha ya serikali kutangaza kufuta baadhi ya tozo kwenye miamala ya kibenki na simu, bado wananchi wataendelea kulipa tozo hizo, hasa kwenye miamala ya simu ambazo amesema zimekuwa mzigo mkubwa.
Lipa kama unavyopata. Nikienda kununua mafuta ya sheli pale ninatozwa pia. Nikienda kununua vitu Kuna VAT inatozwa. Hela yangu nikiitunza tena benki, nataka kuitoa tena natozwa. Kwa hiyo tozo zimekuwa nyingi, zote zinatufanya maisha ya Tanzania yanakuwa magumu sana.
Badala ya kuendelea kutoza tozo kwenye miamala ya simu, mkurugenzi huyo ameitaka serikali kukaa na wataalamu wa masuala ya kodi ili kujadiliana namna ya kupata vyanzo vingine vya mapato vitakavyosaidia kutekeleza miradi ya maendeleo nchini.
Kwa kama watafuata mapendekezo ya CAG na kupunguza gharama za uendeshaji, tutafika huko. Tutapata hela za kujenga vituo vya afya, tutapata hela za kujenga shule na kadhalika. Lakini pia hiyo ni moja. Ya cha pili ni kwamba vyanzo vingine viwepo. Tanzania ni nchi tajiri, ina rasilimali nyingi. Matunda yanauzwa huko Iringa, yanakwisha tu. Huko Tanga hakuna viwanda vya matunda, matunda yanaoza. Tungeweza kuwa tunasafirisha matunda nje ya nchi na mazao mengine. Kwa vyanzo viko vingi sana, lakini tusifikirie kumkamua huyu mwananchi ambaye tayari ana maisha magumu. Inakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa mwananchi.
Kuhusu hatua ya serikali kutaka kupunguza matumizi kwa kupunguza posho na misafara, ameshauri viongozi watumie usafiri wa ndege badala ya misafara ya magari inayohusisha watu wengi na hivyo kuongeza gharama za matumizi.
Viongozi wapunguze matumizi, wapunguze gharama za uendeshaji. Hiyo ni moja ya chanzo kikubwa sana cha fedha. Viongozi watatu, waziri, mkurugenzi na katibu mkuu wanakwenda Njombe kwa mfano kufuatilia mradi. Kila mtu anawasha gari lake la V8 ambayo kilomita 4 kwa kilomita 4 tu mafuta lita moja imeisha. Kwa hiyo yale magari ni yana gharama kubwa sana. Kwa kiwasha ukisha kwenda Njombe wakitumia gari moja labda la waziri na wasaidizi wake wakakaa gari moja ni nzuri zaidi. Au wakatumia ndege, ndege ni rahisi zaidi kuliko mafuta kwa sababu itabidi ulipe dereva, ulipe nini na unatumia masaa mengi njiani.
Aidha, baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam wameweza kutoa maoni yao kuhusu tozo ambazo zimepunguzwa katika miamala ya kibenki.
Kwa kile alichokizungumzia Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba kwamba isiwe kama mapendekezo, si ndio? Uweke utaratibu kabisa, tujue kabisa kwamba fedha zetu zinatumikaje. Hatukatai kulipa kodi, lakini tunataka kuona matumizi mazuri ya fedha zetu.
Kwa kushauri serikali ni waangalie pande zote ya kwamba wanayotumia benki ni watu aina gani na wanayotumia miamala kwenye simu ni watu aina gani, sababu huwezi kwenda kule kijijini kukutana na benki, sababu sisi hapa, mfano kama mimi mwenyewe binafsi huwa natuma hela nani nahifadhi hela zangu kutumia njia ya simu tu, siwezi kutumia hela za benki sababu sina hela ile kubwa kwa kwenye benki.
Abdullahi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Innocent Bashungwa amesema wizara yake kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango ipo katika hatua za mwisho za kumaliza mazungumzo na Benki ya Dunia ili kupata fedha za kutekeleza mradi wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam maarufu kama DMDP. Mercy Sekwao ana taarifa zaidi.
Akijibu swali la mbunge wa Kigamboni mkoani Dar es Salaam, Dr. Faustin Ndugulile aliyetaka kufahamu ni lini serikali itaanza utekelezaji wa mradi wa uendelezaji jiji la Dar es Salaam hasa kwenye wilaya ya Kigamboni, Waziri Bashungwa amesema mradi huo utaanza pindi taratibu za kupata fedha kutoka Benki ya Dunia zitakapokamilika.
Swali la kwanza ni lini serikali itakamilisha majadiliano na Benki ya Dunia kwa ajili ya kutengeneza barabara mkoa wa Dar es Salaam. Serikali inatambua umuhimu wa miradi hii. Niwahakikishie Mheshimiwa Jerry Silaa pamoja na wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam, tunashirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango kuhakikisha negotiations zinaenda haraka iwezekanavyo ili serikali iweze kufikia makubaliano na Benki ya Dunia.
Kuhusu uendelezaji wa miundombinu ya barabara kwenye maeneo yaliyo chini ya halmashauri, Waziri Bashungwa ameziagiza halmashauri zote kutenga 10% ya mapato yake ya ndani kujenga barabara hizo kwa kushirikiana na wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA.
Nishatoa maelekezo kwa halmashauri ambazo zinatenga 60% ya mapato ya ndani kwa ajili ya maendeleo, kutoa 10% kwa ajili ya kutengeneza barabara za mitaa ukiwemo mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakurugenzi ambao wanahusika na kigezo hiki kuhakikisha 10% inatengwa na watengenezi barabara peke yao wanaungana na TARURA kuwa na mpango mkakati mmoja ili wanachokitengeneza tuweze kukipima na kupata uhalisia wa matumizi ya fedha. Hayo ndiyo maelekezo ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Katika hatua nyingine, serikali imepanga kuanzisha vituo 1859 nchi nzima kwa ajili ya kutoa huduma ya vipimo vya ugonjwa wa kifua kikuu ili kuwawezesha wananchi kupata huduma hizo katika maeneo yao. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel ameliambia Bunge kwamba katika bajeti ya mwaka huu Wizara ya Afya imepanga kuanzisha vituo hivyo ili kuwawezesha upimaji wa ugonjwa wa kifua kikuu kupatikana kwa haraka.
Napeleka huduma chini sasa. Kwa mwaka huu, bajeti ya mwaka huu, vituo 1859 vinaenda kuwezeshwa kuweza kupima, na kuna ambulance, kuna x-ray digital ambazo ni movable zinaenda kuzungushwa kwenye nchi nzima, ambavyo kila mkoa utakuwa na ya kwake kwa ajili ya kuzunguka kwenye jamii kusaidia.
Messi Sekwao, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amesema kuwa serikali imewashirikisha wadau wa maendeleo kutoka mataifa mbalimbali katika kuhakikisha inakuza sekta ya uvuvi kupitia mpango wake kabambe wa mwaka 2020-2021 hadi 2036 na 37. Justin Kosan ana undani wa taarifa hiyo.
Waziri Ndaki amesema hayo katika mkutano uliokutanisha wadau mbalimbali wa maendeleo, ambapo ameeleza kuwa wadau hao watasaidia serikali kuharakisha mpango kabambe uliozinduliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Siku ya leo kimsingi tunakutana na wadau wa maendeleo. Wadau hawa wa maendeleo, tunachohitaji kutoka kwao ni ile ahadi ya kwao hasa kwamba kutokana na mpango tuliouwasilisha jana na maeneo yote ambayo tumeyaainisha kwenye mpango, ni maeneo yepi hasa wao kama wadau wa maendeleo wanaweza kutusaidia ili tuweze kutekeleza mpango ule bila kukwama popote. Kwa hiyo msingi mkubwa wa mkutano wetu siku ya leo ni huo, kwamba tukutane na wadau wa maendeleo tuwaoneshe fursa ya kiuwekezaji, fursa ya kutusaidia kifedha kwenye sekta ya uvuvi. Alafu sasa tusikilize kutoka kwao kwamba wao wangeweza kushika eneo lipi hasa.
Waziri Ndaki ameongeza kuwa endapo mpango huo utakamilika, serikali inatarajia kuongeza miundombinu pamoja na vifaa vya uvuvi kama vile nyavu za kuvulia kwa wavuvi wadogo ili kukuza uvuvi nchini.
Eneo lingine kwenye uvuvi wa maji ya asili ni swala la vifaa vya kuvulia, ikiwa ni pamoja na nets, ikiwa ni pamoja na maboats na kadhalika na kadhalika. Sasa eneo hilo pia ni eneo la kipaumbele. 95% ya samaki tunaokula wanavuliwa na wavuvi wetu wadogo wadogo. Nilisema jana, wavuvi wadogo wadogo ambao wanatumia vifaa ambavyo kwa kweli vina kiwango cha chini. Kwa hiyo tungependa kwenye mpango kabambe huu vifaa vya wavuvi wetu viweze kuboreshwa ili waweze sasa kwenda kwenye kuvua kwenye kina kirefu zaidi.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ufugaji na Uvuvi Dr. Rashid Tamatama amesema maendeleo ya sekta ya uvuvi yanategemea mipango mbalimbali inayoundwa na kwamba mpango huo uliundwa ni kutokana na mapungufu yaliyoonekana kwa mpango uliopita.
Mara nyingi sekta ya uvuvi imekuwa shughuli za uvuvi mara nyingi zilikuwa zikitekelezwa kwa kutumia mipango kabambe tunaiita, kwa vipindi tofauti tofauti, na mpango uliokwisha ulikuwa wa mwaka 2002 mpaka mwaka 2015. Kwa hiyo baada ya kuisha ule mpango, serikali ikakaa kupitia wizara yetu, tukapitia ule mpango wa zamani, tukaona gaps, tukaandaa mpango huu mpya.
Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Justin Kosan inatupa wasaa wa kuangazia habari za kimataifa, ambapo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amehutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa na kuituhumu Rwanda kushambulia moja kwa moja Kongo. Dorcas Msele ana mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Serikali ya Ethiopia imeikataa ripoti ya Tume ya Umoja wa Mataifa iliyoishutumu serikali hiyo kukiuka haki za binadamu na kuieleza kuwa isiyo kamili, isiyo na misingi na isiyo na uthibitisho, na ina nia ya kuihujumu Ethiopia na kujitetea ikisema imewafikisha wahusika wa ukiukaji wa haki za binadamu mbele ya sheria.
Tume inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne iliangazia kile inachokiita taarifa za kuaminika za mauaji makubwa yaliyofanywa na Jeshi la Ulinzi la Taifa ya Ethiopia na kutoa ripoti hiyo iliyosema ukiukwaji wa haki za binadamu umefanywa na pande zote. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wanasema wanaamini kuwa serikali ya Ethiopia ilihusika na uhalifu dhidi ya binadamu na unaendelea katika eneo la Tigray kaskazini mwa nchi hiyo. Serikali ya shirikisho na vikosi vya waasi vya Tigray wanashutumiana kwa ukiukwaji wa haki za binadamu huku vita katika eneo la kaskazini la Tigray vikiendelea. Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameihutubia hadhara ya Umoja wa Mataifa na kuituhumu Rwanda kuishambulia moja kwa moja Kongo, na amesema licha ya nia njema ya serikali yake na mkono wa amani ulionyooshwa na raia wa Kongo, shukrani ya baadhi ya majirani imekuwa kuunga mkono makundi ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tshisekedi ameitaja kwa jina Rwanda akidai iliwaingiza wanajeshi wake ndani ya eneo la Kongo mwezi Machi kwa kukiuka sheria ya kimataifa ya mkataba wa Umoja wa Mataifa. Aidha, rais huyo wa Kongo ameituhumu Rwanda kwa kuwasaidia M23 katika kuiangusha helikopta ya walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa, tukio lililosababisha vifo vya watu 8. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo shirika la habari la AFP liliona nakala yake lilisema jeshi la Rwanda liliingilia kati dhidi ya ngome za jeshi la Kongo kuanzia Novemba mwaka jana hadi Juni mwaka huu. Rais wa Rwanda Paul Kagame anatarajiwa kuihutubia hadhara hiyo kuu ya Umoja wa Mataifa baadaye leo. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza kukusanya wanajeshi wa ziada kwa ajili ya vita nchini Urusi, kulingana na shirika la habari linalomilikiwa na serikali la TASS. Rais Putin anasema kuwa nchi za Magharibi zimeonyesha kuwa lengo lake ni kuiangamiza Urusi na kwamba zimejaribu kuwageuza watu wa Ukraine kuingia kwenye vita vya lazima na zimeonyesha kuwa hazitaki amani kati ya Ukraine na Urusi. Putin pia anasema kuwa atatoa hadhi ya kisheria kwa wanaojitolea kupigana huko Donbas na ametangaza kuwa kuanzia leo ni muhimu kuchukua uamuzi wa haraka ili kulinda watu katika ardhi zilizokombolewa na agizo hilo tayari limepatiwa. Putin pia anasema kuwa atatoa hadhi ya sheria kwa wanaojitolea kupigana huko Donbas na ametangaza kuwa kuanzia leo ni muhimu kuchukua uamuzi wa haraka ili kulinda watu katika ardhi zilizokombolewa na agizo hilo tayari limetiwa saini na linaanza kutekelezwa leo. Kwa upande wake, balozi wa Marekani nchini Ukraine Bridget Brink amesema hatua ya Rais Vladimir Putin kukusanya wanajeshi wa akiba ni ishara ya udhaifu na kushindwa kwa Urusi. Bridget Brink amesema Marekani haitatambua kamwe madai ya Urusi kutoa eneo la Ukraine na kuendelea kusimama na Ukraine kwa muda wote itakavyochukua. Dorcas Msele, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa michezo na burudani. Na mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na wasaa huu ni wasaa wa michezo na burudani. Chama cha wachezaji wa zamani wa soka Tanzania kimepongeza hatua ya serikali ya kumteua mwanasoka na mchambuzi Ally Mayai Tembele kuwa kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo nchini na kuahidi kumpa ushirikiano. Mudhakiri Simba ana taarifa zaidi.
Baada ya mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga yenye maskani yake katika mitaa ya Twiga na Jangwani kuwa kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo hapa nchini Tanzania. Leo mtendaji wa chama cha wachezaji wa zamani wa soka Galactico Jumanne Njovu amesema kuwa wapo tayari kutoa ushirikiano kuhakikisha Ally Mayai Tembele anafikisha michezo pale ambapo Watanzania wanahitaji.
Tunashukuru na tunafurahi kupata uteuzi wa aina hiyo. Ni uteuzi wa juu kabisa kwenye teuzi za michezo. Lakini sisi kama wachezaji wa zamani tunajivunia, na hilo linatuma message kwa aina mbili. Linatuma message kwa upande mmoja kwetu sisi wachezaji wa zamani kwamba tuamini kwamba chochote kinawezekana. Unapofanya tu sisi sasa kwamba watu wanaamini kwamba mtu akishakuwa mchezaji wa mpira anaweza asifanye kitu kingine chochote, kwamba kufanya vizuri uwanjani kwa namna ambavyo Ally Mayai alicheza mpira, Alicheza kwa kiwango cha juu kabisa kwenye nchi yetu, hilo kila mtu analifahamu. Sasa kuja tena kupata nafasi ya uongozi kwenye nafasi kubwa kama hiyo ya ukurugenzi wa maendeleo ya michezo ni nafasi kubwa ambayo mtu mwingine anaweza asifikirie kama inawezekana. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anaamini tu kwamba wachezaji wa mpira hawawezi kufanya kitu kingine chochote zaidi ya kucheza uwanjani. Lakini hii sasa inawapa message kwamba wajue kwamba na sisi tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivyo wanavyofikiria tumeweza kuvifanya uwanjani.
Aidha, kwa upande mwingine pia nguli huyo wa soka Jumanne Njovu aliongeza kuwa licha ya Ally Mayai Tembele kuwa ni mchezaji wa zamani wa Yanga, ila ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi kwa umakini bila kuhusisha mapenzi na klabu yake hiyo ya zamani.
Kuhusu siasa za mpira, maana hizo mimi huwa naziita ni siasa za mpira. Siasa za Simba na Yanga ni siasa. Bahati nzuri Ali amekuwa mchambuzi wa masuala ya michezo kwa muda
Na kwa upande wa dira ya michezo kimataifa, mshambuliaji wa Barcelona pamoja na Poland Robert Lewandowski amekubali kuvaa kitambaa cha unahodha chenye rangi ya taifa la Ukraine katika jezi yake ya timu ya taifa kwenye michuano ya kombe la dunia nchini Qatar na kuonyesha mshikamano kutokana na vita inayoendelea. Allen Isaac na mkusanyiko wa habari za michezo kimataifa.
Mshambuliaji wa Barcelona na Poland Robert Lewandowski amekubali kuvaa kitambaa cha unahodha chenye rangi ya taifa ya Ukraine katika jezi yake ya timu ya taifa kwenye michuano ya kombe la dunia nchini Qatar, ikiashiria kuwakilisha taifa hilo ambayo haijafuzu kucheza michuano hiyo. Kitambaa hicho cha unahodha amekabidhiwa na nahodha wa zamani wa Ukraine Andriy Shevchenko katika viwanja vya Warsaw, na Lewandowski mwenyewe amesema kwamba atavaa kitambaa hicho cha unahodha chenye rangi ya taifa ya Ukraine katika michuano hiyo kuonyesha kuwa anapenda kuona amani inarudi katika taifa hilo na yupo sambamba na taifa hilo katika kipindi hiki kigumu. Pia amewataka na michezo kutumia nguvu zao kuhamasisha amani kunako taifa hilo. Pia Shevchenko amemshukuru Lewandowski kwa uamuzi huo na kusema kitambaa cha unahodha kinaashiria alama ya uongozi, nguvu na mapenzi ya timu, hivyo kuvaa kwake kutaonyesha kuwa taifa hilo halijaachwa lenyewe. Timu ya Chelsea imemfuta kazi mkurugenzi wa biashara Damian kwa kitendo cha unyanyasaji wa kingono dhidi ya wakala wa fedha za soka Catalina Kim. Mkurugenzi huyo amehudumu ndani ya klabu hiyo kwa miezi miwili tu. Imebainika amekuwa akipiga na kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kumdhalilisha wakala huyo. Kim amefikisha malalamiko hayo katika uongozi wa juu wa timu hiyo, na baada ya kufanyika kwa uchunguzi na kubainika ni kweli, na hatua hiyo ikachukuliwa mara moja. Ikumbukwe wakala huyo wa fedha ni miongoni mwa watu ambao mmiliki mpya Chelsea anatamani kuwa naye katika bodi yake, ikiwa ameshaanza kuongea naye kwa muda sasa. Nyota wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo amesema kwamba ana matumaini makubwa na kikosi ambacho atakiongoza katika michuano ya kombe la dunia na Euro 2024 kama nahodha wa timu. Amesema hayo katika hafla ya kupewa tuzo ambazo zimefanyika nchini kwao wakati akikabidhiwa tuzo ya kuwa mfungaji wa timu hiyo kwa kufunga magoli 117 kati ya michezo 180. Timu ya taifa ya Urusi rasmi imefungiwa kutoshiriki katika michuano ya Euro ya mwaka 2024 itakayofanyika mjini Frankfurt, Ujerumani, na pia timu hiyo haitajumuishwa tena katika michuano yoyote ya barani Ulaya mpaka pale vita yao dhidi ya Ukraine itakapoisha. Toka vita na Ukraine ianze, timu hiyo imekuwa ikiwekewa vikwazo na shirika la soka Ulaya UEFA kwenye nyanja mbalimbali za michezo. Mwandaji na msomaji ni Allen Isaac, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na hiyo ndiyo tamati ya Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Cleopatra Ngesi tukiangazia habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Asante na kwaheri.